Tumeitana hapa kwa swala moja tu mahususi. Jana katika vyombo vya habari kumeenea taarifa kwamba uwanja wa ndege wa Chato umechanika chanika na mpaka kwenye zile cracks kumeota nyasi. Tunajua sio ukweli na sio ukweli kabisa, kwa sababu uwanja huu sasa hivi uko kwenye operation, unafanya kazi. Ndege zinapita hapa mara tatu kwa wiki ATCL, lakini ndege za serikali zinatumia na mashirika mengine. Lakini uwanja huu uko kwenye viwango vya juu kabisa na umehakikiwa na mashirika yote yanayohusika na viwanja vya ndege. Sasa tukaona leo tuje tuone kwa pamoja kama kuna tatizo lolote tuliripoti, lakini ishu kubwa ni kwamba ule ni uzushi na hauna ukweli wowote, na picha zile hazihusiani na kwa namna yoyote na uwanja wa ndege wa Chato. Mtautembelea, mtaona na mtapata hata maelezo mengine ya ziada ambayo mtataka. Asanteni sana. Orientation ya uwanja, yani jinsi uwanja ulivyo katika mzunguko wa dunia. Kwa hiyo uwanja huu uko kwenye orientation ya 13 kwa 31. Kwa hiyo upande huu tuko 31, upande wa pili tutakaoenda ni 13. Na hii 31 mnaiona jinsi ilivyo intact, hakuna mpasuko wowote, hakuna mchirizi wowote. Kwa hiyo zile namba ambazo zimeonekana kwenye ile picha hazina uhusiano wowote na uwanja huu. Huu ni uwanja wa mkoa wa Geita. Mkoa wetu wa Geita ulianza mwaka 2012 na kwa maana hiyo hatukuwa na uwanja wa ndege wa mkoa. Serikali katika sera zake za kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege katika mikoa, sisi ndio tukapewa uwanja wa ndege wa mkoa wa Geita. Uwanja huu umejengwa na serikali na fedha zote zimetoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 100%. Uwanja huu umejengwa na mkandarasi mzawa Mayanga Contractors na umesimamiwa na kitengo cha ndani cha usimamizi wa miradi cha TANROADS kinaitwa TECO. Uwanja huu umegharimu sasa hivi takriban bilioni 58, lakini umekuwa ukijengwa kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa kujenga runway kama mlivyoiona, ambayo ni urefu wa kilomita 3 na upana wa mita 45. Inatumika na ATCL zaidi, na kuna ndege safari 3 kwa wiki. Na leo Jumatatu, kwa taarifa tuliyopata kwa kaimu manager ni kwamba ndege imeshaondoka. Kwa hiyo uwanja huu unatumika, uko vizuri, na taarifa zile ni taarifa za uzushi na kwa lugha nyingine ni za kuhujumu uwanja kwa sababu
Jina naitwa Helen Osoro, ni afisa usalama wa kiwanja na pia kwa sasa hivi nimekaimu ofisi ya meneja. Hizo taarifa zilizosambaa sio kweli, na kama mnavyoona runway ziko vizuri na kiwanja kinafanya kazi. Kwa wiki tuna ndege mara tatu, Jumatatu, Alhamis na Jumamosi, na hata leo abiria tayari wameshaondoka na kiwanja kiko salama kama hata nyinyi mmeshuhudia.